Hebu nipeni sauti ya vijana mtaani, ipokeeni saluti, kelele nami nipeni. Yani tuli mlivyoketi mumedumisha amani, vijana kweli twaweza ama hatuwezi jamani? Tunasema watu kwanza, hiyo ndo kauli yetu. Janga kuliangamiza jukumu la kila mtu. Ndugu tumewapoteza kwa mbaya nyakati zetu. Reach Out tuwapongeze kwa kazi waloifanya.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kuwa pamoja leo hapa na kuweza kuadhimisha hii siku ya kuleta wazazi pamoja, watumizi na wale ambao wanajinasua na kuweza kujadiliana. Nafikiri imekuwa siku nzuri na pia ina hamasisho kubwa sana kuonesha kula kafika kuwa inawezekana. Na pia leo tunafanya ile pre-activity ya ile International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ambao mwaka huu kauli mbiu yake ni people first. Tuangalie wale watu mwanzo, kuwaleta karibu, stop the stigma and discrimination ambao tunaiona, na to also strengthen the prevention, ambao ni kauli ambao Bwana DCC ameinukuu vizuri sana katika speech yake, kuwa tuweze kuwafikia wale watumizi wa madawa kulevya, lakini kuwafikia kwa njia nzuri, empathy, kuwaleta karibu. Na pia amegusia fika, na pia tumeona kwa mara ya kwanza tumepata usaidizi wa haraka kuwa kuna watu takriban 15 kuanzia sasa hii wakiweza kujitolea watapata huduma ya rehabilitation bila malipo. Na sisi tumeaminiwa tuweze kufanya hii assessment, tunaweka juhudi letu kwa kina ili kuweza kufikia jambo kama hili. La pili, tumeona pia wazazi wameitikia, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa sana kuwa wazazi hawawezi kujitolea kuja kuweza kupoteza wakati wao kuwa pamoja na wale familia ambao wametumia madawa kulevya. Tumeona kuwa inawezekana na jambo kama hili linaweza kubadilika. Na wale ambao pia wanatumia madawa kulevya walikuwa wanaogopa idara ya polisi, wanaogopa idara ya watawala kama vile Bwana DCC alivyosema, lakini leo tumeona tumecheza nao pamoja, tumeongea nao pamoja, tumesikiza muziki ambao wao wenyewe wana kipaji, wameweza kuimba wao wenyewe. Hili ni jambo ambalo limetutia motisha pakubwa sana. Na pia tukiangalia katika ile sikukuu ambayo itakuwa tarehe 26 Jumatano, tutachukua hii kauli mbiu ya hapa kuwa wazazi, jamii lazima ikuwe involved katika planning, katika monitoring, katika execution na pia kuleta zile taarifa ambazo ni za sahihi katika idara ya polisi. Maswali yote?
Je, pengine kama shirika mnaendelea mikakati gani kuhakikisha kwamba kaunti ya Mombasa iko huru dhidi ya uraibu wa dawa za kulevya?
Naam, kubwa sana tumeweza kufikia katika uongozi ambao ni county governor ambaye ametupatia hakikisho na kuwa ataweka mikakati mikubwa sana, na hivi sasa amedirect ile liquor board yake ambao imeweza kujadiliana na kuangalia ni fedha ngapi ambayo inaweza kuwekwa katika upande wa rehabilitation, upande wa harm reduction, na pia tumepata technical support kutoka NACADA, the National Campaign Against Drug Abuse. Juzi tulikuwa na warsha siku mbili ambao NACADA wamepeana technical support kwa county government kuweza kuboresha ile bylaw ambayo iko na pia kutenga fedha kuweza kufanya rehabilitation, kuweka fedha ambayo Bwana DCC amesema pia tutafanya naye karibu kuweza kufikia mashule, early detection na kuweza kuwapatia prevention program na pia sambamba treatment and rehabilitation.
Na je, ni dawa gani hasa ambazo wale waraibu wanatumia sana sana wakati huu?
Naam, dawa ambao kwa ukubwa ambao Kenya nzima tuna shida nao ni alcohol na miraa ambayo inapatikana ambayo ni legal drug. Ile illegal drug ambayo inatusumbua pakubwa sana Kenya nzima ni bangi, na ile ambayo inatusumbua pakubwa sana ambayo ni illegal hapa Mombasa ama coastal region ni heroin. Hizo ndo dawa ambazo zinatupatia nightmare, na tumeona katika ile situational analysis ambayo imefanywa, tutashare na nyinyi, ambayo inaonyesha fika kuwa kwa kila Wakenya wanane, kila Mkenya mmoja ametumia ama anatumia alcohol kwa hivi sasa. Kwa kila Wakenya 15 ambao tunafikia, mmoja anatumia mogoka ama miraa. Kwa hivyo hii ni hali ya hatari, na Coast Region ni namba 2 katika utumizi wa madawa yote haya ambayo tumeyataja.
Na pengine kufikia sasa Reach Out imeweza kurekebisha vijana wangapi? Na kuna pia changamoto za wale ambao wamekuja kujinasua baada ya kumaliza kupata changamoto kurudi katika jamii na hata wazazi wao pengine Hawaamini tena.
Naam, kurudi. Kweli.
Mnatumia
Moja katika ile chanzo ambayo pia tumeleta hii warsha leo ni kupunguza ule unyanyapaa na kutengwa ama ubaguzi, kwa sababu yule kijana ameweza kujinasua kwa miezi 4, miezi 5, miezi 3, akirudi katika ile jamii bado inamwangalia bado kama jambazi, kama bado ni junkie, kama bado ni mhalifu. Hiyo ndio kitu ambayo tuna bridge ile gap ambayo tunataka ifanyike. Takriban watu ambao tumefikia sasa ni takriban watu 3,000, na wale ambao wamepitia katika rehabilitation na 1,200 ambao wamepitia through inpatient rehabilitation program, na wale ambao tumeweka cohort wanawake ambao bado tunawafuatilizia na takriban 500 ambao tunaweza kufuatilia kwa kila siku.
Idadi pengine ni wazee, vijana?
Naam, age group tunasema tulikuwa tunazungumzia katika miaka 25 na 35, ambao pia tumeona katika hii ripoti mpya ambayo imetoka na NACADA, asilimia kubwa sana ya vijana at the age of 15 to 25, na pia tumeona umri mdogo kabisa ambao unatumia alcohol miaka 13, umri mdogo ambao umetumia bangi miaka 12, umri mdogo ambao unatumia heroin miaka 12. Kwa hivyo ile hatari ambayo tunaona 15 pia inashuka chini. Tukifanya survey next year labda tutaona age pia imeshuka chini. Ndio maana bwana DCC ametilia hima tuweze kuangalia zile prevention program, treatment program, na pia amesema supply program pia ifanywe kazi.
Mimi nilikuwa na swali moja.
Naam, kwangu.
Nasema regarding muguka, vile ambavyo unazungumzwa ambao uko 50 more times damaging hata kuliko marungi.
Naam. Naam.
Na kila akizungumzwa anazungumzwa very lightly.
Naam.
Haya, na ndio kitu ambacho cha kwanza ambacho kinafikia watoto kwa sababu is cheaper.
Naam.
30 40 shillings unapata. Na anapoanza mtoto kula hino muguka, unakuta pale ndipo mabadiliko yanaanza, na kumpata tena mtoto kuresume katika skuli, katika mambo yake inakuwa ni shida sana. Na hayazungumzi kwa uzito kama njia gani yaweza kuzuiwa hii muguka, ambapo there are some areas kama Kwale haufiki muguka kule, marungi is banned. Ukienda Tanzania ni kitu very restricted. Sasa hapa changamoto kubwa iko katika hili jambo kama hili.
Shukran. Labda kuzungumzia katika hapo, mzee wangu, Kwale kunapatikana pakubwa sana muguka. Ile ban ilitolewa kama miaka 3 ya nyuma, watu walikuwa wanakuja Shika Adabu, wanakula miraa usiku wanarudi Kwale. Ilikuwa hakuna restriction ati ya hima ambayo inasema kuwa itakuleta upungufu. Haijachukuliwa maanani kwa sababu ni culture yetu start. Tumeiendekeza maharusi yetu, matanga yetu, tunaleta ile miraa tunapeana bure. Nyumbani tunaiweka kwenye friji ikibakia, kesho tunaendeleza. Unamtuma mtoto, nenda kwa Meru, nishachukua nishafungisha miraa yangu hii 2,000, mpatie, atakupa miraa. Amerudi, naambia niletee na juice fruit na PK na Big G. Yote hiyo afanya nini? You will learn from ile family. Kwa hivyo lazima sisi kama jamii tu identify kuwa matatizo vile tulioulizwa ni dawa gani ambayo inatupatia shida. Tuseme heroin, miraa, alcohol. Tuziweke kama wajamii ya Mombasa, tuseme haya ndo mambo. Na pia tukirudi katika mambo ya miraa, hii pia ni kitega uchumi kwa watu wengine hapa Kenya. Lazima tuwe tunajadiliana kwa usawa ili watu waweze kuunderstand kuwa sisi inatu affect kima hiki, na sisi tukiweza kuwa role model na kusema kuwa dawa kama hii, hii ni dawa. Wengine tuna mpaka leo tukienda kuzungumza bwana SD, sisi tunaambiwa bana, hiyo miraa ni cash crop. Hiyo miraa ni kitu ambacho kiko hiyo, zungumza hayo mengine ambayo yanatupa shida, lakini over time inaleta effect, na tumeiona mental cases, zile hali za kiakili ambazo zinazopata miraa na muguka imeleta pakubwa sana, na tutafanya bidii tuweze kuleta mijadala. Tumepeleka maono yetu kwa county government mwezi wa 3, na nafikiri zitafanywa kazi kuangalia zile settling na risk ambazo ziko, licensing na pia compliance ya kuuza bidhaa zote hizi ambazo zina athari kwetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.